Wachezaji 10 waliokubuhu kwa kuvuta sigara. Licha ya sigara kuwa ni adui mkubwa sana wa afya ya binadamu na hata katika michezo pia, wachezaji wengi wa soka wamekuwa wakiendeshwa sana na kilevi hicho cha sigara, huku wengine ikiwa ni sehemu ya maisha yao. Leo Real Time TV tumekuandalia listi fupi ya baadhi ya wachezaji wanaotumia sigara kupindukia. Nambari 1 ni Mario Balotelli. Wengi wanatarajia kumwona mtukutu huyu kwenye hii orodha ya wavuta sigara. Alishawahi kutishiwa na Roberto Mancini kwamba angetimuliwa katika klabu ya Man City kwa tabia yake ya kuvuta sigara. Pia inasemekana hii ni moja ya kati ya sababu ya Mario Balotelli kuiacha klabu yake hiyo ya zamani. Nambari 2, Mesut Ozil. Licha ya kuonekana ni mpole sana machoni, Ozil ni moja kati ya watu wanaotumia vizuri sana sigara. Yaani ni watumiaji mahiri sana wa sigara, kitu ambacho kilikuwa kikimkera sana aliyekuwa kocha wake Arsene Wenger. Nambari 3, Wayne Rooney. Aligusa vichwa vingi sana vya habari nchini Uingereza baada ya picha yake kusambaa akionekana anavuta sigara kwenye bwawa la kuogelea mwaka 2010. Toka hapo haijawa siri tena kwamba mshambuliaji huyu ni mtumiaji mzuri sana wa sigara. Nambari 4, Ashley Cole. Kama kuna mtu anagonga vichwa vya habari kwa wingi kutokana na uvutaji wa sigara, basi Ashley Cole anaongoza. Huanza kuvuta tu baada ya kupiga mpira wa kushoto kuashiria msimu umeisha. Sigara ndiye rafiki yake wa karibu sana, hasa anapokuwa mapumzikoni. Nambari 5, Zinedine Zidane. Licha ya kushiriki kwenye kampeni ya kuzuia uvutaji wa sigara mwaka 2002, Zidane ameonekana mara kadhaa akipuliza moshi huo ambao ni hatari kwa afya ya binadamu. Naye Zinedine Zidane ni mtumiaji mzuri sana wa sigara. Nambari 6, Jack Wilshere. Alikumbwa na vikwazo vikubwa sana baada ya kuonekana akivuta sigara nje ya klabu moja ya usiku na kumuuzi sana meneja wake wa zamani Arsene Wenger. Japo huyo huyo Wenger aliibuka na kumsajili mvuta sigara mwingine Mesut Ozil. Nambari 7, Dimitar Berbatov. Japokuwa yeye hupinga na kudai kuweka sigara mdomoni kwa ajili ya utanashati tu, marafiki zake na wachezaji wenzake mara kadhaa wamekiri kuwa Berbatov huvuta sigara kila anapokuwa hayumo kikosini. Kwa hiyo naye ni mtumiaji mzuri sana wa sigara. Nambari 10, Johan Cruyff. Mkongwe huyu wa Uholanzi pengine ndiye anayeshikilia rekodi ya mwanasoka anayevuta zaidi sigara ukiacha wachezaji wa kibongo. Aliyekuwa akivuta sigara 20 kwa siku akiwa mapumzikoni, kwa sasa ameacha baada ya kuugua sana, hasa magonjwa ya moyo. Na hiyo ndiyo listi ya baadhi ya watumiaji wa sigara maarufu sana duniani ambao wanakichapa katika klabu mbalimbali duniani. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Real Time TV. Bye bye.